Lete shida, hakuna mtu atakayekupenda, wanakuchukia. Hata hapa kwenye kambi tumekuja hapa, hapo nje jana nimeenda kuna duka kununua mahitaji. Kila siku tunakununulia wewe tu soda, inakera. Una mikono, una miguu, una afya, uko vizuri kabisa, inakera. Inakera kila wakati mzima. Itakuwa fresh. Itakuwa fresh kuhusu nini wewe? Kwani huko umefukuzwa mpaka umefika hapa kambini? Maskini anachukiwa na majirani zake. Amen.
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 19:7 Mithali.
Biblia imeandikwa 19 mstari wa 7, ndugu zote
Ndugu zake wote, yani aliozaliwa nao baba mmoja mama mmoja, wa maskini wanakuchukia kwa taarifa.
wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye,
Jinsi gani marafiki zake wanaozidi kujitenga naye,
huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka.
anawafuata. Oya mshikaji wangu vipi, nakuaje? Ah, oya mwanangu niko busy. Niko busy. Anaona nini? Juzi amekuchukua tumetoka kanisani hapa Block T, sio? Tunaporudi zetu ibadani, tumepita hapo kuna mahali wanatengeneza kitimoto. Tukakaa na ndizi na mchicha na kachumbari, tumegonga. Jumapili inayofuata tena tumepita tena tumegonga. Ya tatu jamaa na kumbe hichi kipeto mwanangu. Sababu duniani hapa tunapoishi fadhila ulipo kwa fadhila.
Amen.
Kama leo nimekuchukua pasta, tumepita tumegonga. Kesho nimekuchukua tumepita. Inayofuata wewe jitutumue. Kwa maana Biblia inasema basi ndugu zangu muimarike, msitikisike. Hakuna kuli anabeba mzigo kabla hajatikisa ule mzigo.
Amina.
Amen. Na wewe jitutumue bwana. Sasa leo tena wewe kama nilikuwa napiga kilo, wewe piga kilo na nusu. Sasa wewe kila Jumapili unataka mzinga, wewe sio kipeto. Tuko pamoja? Ndio maana nakufundisha utoaji. Nimeanza, sitaki kwanza na utoaji, nataka kwanza tuingie hasira ya kuchukia hali ya maisha tunaishi. Nikikwambia tu toa, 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 hutanielewa. Kwanza tuanze huko kwenye asili ya mtu inayomfanya kuwa maskini. Una hela kwa sababu sio mtoaji. Wewe baba umesema utatupa kipimo cha kujaa kushindilia. Wewe sentensi kuanzia mwanzo. Wapeni watu vitu. Ndiko ilikoanzia, wapeni watu vitu vya kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Kipimo kile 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 ndicho utakachopimiwa. Wewe unataka kila siku mzinga kitimoto kwangu, kesho kitimoto kwangu. Hapana, pima pima. Wewe umewapa wangapi vitimoto? Ndio maana wengine mnafunga vilemba utafikiri washirika wa Full Gospel. Yote ni hali ngumu. Tatu. Kuna baba Mwebrania, mama Mwebrania. Kuna mwingine mchanganyiko, baba Mnyakyusa, mama Mwibrania. Tuko pamoja? Lakini kuna mwingine wa kununua kama wale wabunge pale Morogoro mjini, ni Wahindi lakini ni Mtanzania. Na Waebrania wako hivyo hivyo, walitoka mataifa mbalimbali wakaja Yerusalemu kwa ajili ya Pentekoste. Wamefika pale kukutana na Injili. Bajeti yao ya fedha ilikuwa ya kutoka kule kuja njiani na kufika Yerusalemu kufanya ibada, watakula na kurudi wanapokula njiani wanaporudi. Sasa wameokoka, wanatakiwa wakae wafuate mafundisho ya kuukulia wokovu. Ndio unaona pale mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya akauza kiwanja chake, sura ya 4, analeta miguuni pa mitume zote. Alafu akaja mtu mmoja Boko Haram, shababi, hajajazwa roho, anaitwa Anania na Safira. Wakaenda nao wakauza, wakapiga panga chumbani, alafu wakaleta. Karama ya kupambanua roho ikatusaidia kwa Petro. Sasa wewe naona kama hii ngoma hii iko dusu la vipi? Hii ngoma haijakamilika hii. Ah, mzee ndio hivyo hivyo. Wewe hii ngoma haijakamilika. Kutoa kunahitaji Roho wa Mungu awe ndani yako.
Amen.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu, kwanza utamsikia Roho anasema, sasa hizi ni wakati wa kumbariki huyu. Sasa hizi ni wakati wa kumbariki mchungaji. Mimi ninavyojua, yani kwa maisha niliyolewa mimi ya kiroho na nilivyofundishwa namna ya kumtolea Mungu, mimi hakuna eneo naona jepesi kama kutoa. Hakuna eneo jepesi kama kutoa. Ila sasa unatoaje? Hiyo ndio issue. Kwamba unavyotoa, je, Sasa leo hii tena naambiwa kwamba toa mpe mchungaji mbariki. Unaanza kuleta tena ugumu. Ugumu wa nini? Unatokea wapi? Usipotoa ngoma inabana kule. Ndugu zake maskini wote wanakuchukia. Hivi hapo wanakuchukia. Ndio maana msiba umetokea kwenu Kyela, simu inaruka Arusha, imepita Mbeya mjini. Sasa mtu anawaza wewe tukimpigia kwanza anamaliza vocha. Unaelewa? Anamaliza nini? Hana kitu cha kutusaidia. Tunampigia simu wa nini? Zumbu kuku ulimwengu uko huko. Unampigia simu wa nini? Anamaliza vocha. Mpigie simu mtu ambaye ataleta impact kwenye msiba. Atasema aha, kuna nani shangazi yako? Okay, sasa hivi hapa naingiza 500,000. Chukueni maji safi ya kunywa, chukueni mchele, chukueni nyama, chukueni hapo, alafu na mimi mwenyewe nakuja kesho kutwa. Wekeni maiti mochwari. Kwa siku shilingi ngapi mochwari? 20,000 nalipa hizo hapo. Subirini, chimbeni kaburi vizuri, sawa sawa. Haya. Kasha agiza mpunga umeingia. Wewe tukupigie una nini? Wewe unachojua Bwana Yesu asifiwe. Sije. Njaa mpaka chini. Sasa una hela? Una hela? Mabinti siku hizi wavivu. Vijana wa kiume siku hizi wavivu. Chibu na lipepo gani limevamia kanisa? Yaani binti yenu anakuja huko kanisani sasa. Hey, nasubiri kuolewa. Kuolewa wote wasubiri. Kuolewa unasubiri. Huyo mwanaume akukutaje wewe uko kwenye rotation. Unazunguka na mzunguko wako wa pesa. Na hawa vijana sijui nataka niwaambie watoto wa mjini wa .com hao. Anaangalia hapa ninapooa ni mtumishi, huyu ninayeoa ni mfanyabiashara, ni mkulima, ni mfugaji. Wewe kazi yako ati anankididi mchuma, nasubiri mke mume. Unaimba taarabu wewe umeokoka. Unatuletea ujinga hapa. Mvivu, ufanye kazi yoyote. Hujui kupika hata mandazi, unategemea nani akuone? Yaani mimi nimenyoa upara afu nichukue gunia la misumari niweke kichwani, mimi sina akili. Nimeishiwa kichwani. Jamani, umaskini ni mbaya. Uwe ni binti wa kike, fanya kazi. Tunataka siku tunapokusema unaondoka na flat screen. Sio kadogo kama katochi, unaondoka na mzigo inchi 42. Unaondoka na kingamuzi chako. Tuko pamoja? Godoro zuri kama ni futi 5 limejaa hivi inchi 8. Tuko pamoja? Kitanda cha Kichina kiko vizuri. Unaondoka, yani tunakusendi unachukua Suzuki K, tunapakia vitu tunampeleka mtu kwa bwana yake. Tunakusendi unaenda na mfuko wako shangazi kani. Eti ndio tunamsendi. Pachu pachu pachu. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kumte. Usi ujinga huo. Hukufanya kazi, hukupenda kumtolea Mungu, ndio maana huna mapato. Ukiondoka ukiwa vizuri, nataka nikwambie hata hiyo ndoa utakayoiendea itakuwa na heshima. Sababu wanaume hao wana kawaida muda mwingine, na tunavuruga kwa sababu ya maisha muda mwingine. Unakuta baba wewe kingamuzi wewe, bili ya maji wewe, si mtoto tuition wewe, si nini wewe. Ndio maana wanaume wanawahi sana kufa kuliko wanawake. Hiyo unaelewa? Ukitaka mume wako huyo mtarajiwa atakaye kukuoa aishi miaka mingi na mpaka azeeke, punguza stress kwake. Mwanaume mpaka nyanya unaomba hela ya nyanya. Baba jamani hela ya nyanya. Yaani kila kitu unamface, kila kitu unamface. Huyu mwisho kesho na ndoa moyo umetanuka unatundu. Anaondoka mbinguni. Anaona bora aende kaburini hana bili ya maji wala umeme wala nini. Akapumzike. Amen. Kwa hiyo tunataka tukikusendi, tukusendi ukiwa vizuri. Hata siku akikuchenjia, toka nenda kwenu. Mwambie haina shida mpendwa. Nyanyuka kwenye godoro hilo nikunje. Sasa nyanyuka nikunje godoro lako. Jamaa akiangalia alikuwa analia kigodoro chake kama ulimi wa mbwa. Leo kuna dude hivi, unamwambia nyanyuka nikunje, sasa yameisha, nilikuwa nakutania. Unapata heshima. Jitahidi kutoa. Toa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sikiliza niwaambie. Usiibe vitu vya Bwana katika Maisha yako usiibe vitu vinavyomhusu Bwana. Zaka. Usije ukaiba, utaingia kwenye mtego. Ya kwanza nimesema nini? Nadhiri. Najua unayo. Hapo umekaa tu umetulia, unaifanya unanicheki kwa mapozi, lakini unajua mwenyewe kwamba issue uliyoiacha kule nyumbani ulikotoka ya moto, uongo. Uliahidi mwenyewe, ulinyosha. Tena wengine vielele. Yaani unakuta katibu yuko huko anaandika jina la mtu. Katibu, utoka na sisi huko nyuma. Haya, anakuja anaandika, alafu matokeo yake hela mpaka leo hujapeleka. Amen. Jitahidi uwe mwaminifu kwenye zaka. Mtolee Mungu kwa uaminifu. Sikiliza niwaambie. Mungu anakupa samaki sato wale pelege, si unajua? Pelege wale Mungu anakupa 10. Mwanangu pelege hao hapo 10. Muda kidogo anasema nipe mmoja tu. Huyo mmoja wewe unapiga minofu ya huko, mwana unapiga huko, na baki panki. Mgongo na mbele. Ndio Jumapili na wenye zaka. Acha huo wizi, mtu wa Mungu. Umepata laki, toa 10,000 ya Mungu. Hiyo 10,000 inauma kabisa, 10,000 inakuuma. 10,000 hii, 10,000 na hiyo mimi ndio inakusumbua kichwani. Amen. Uwe mwaminifu. Natamani kambi hili kwa muda huu ambao Mungu ametupa, tupeane walau vitu muhimu kusaidia. Haleluya. Kutoa ni baraka. Kutoa ni kuugusa moyo wa Mungu. Jitahidi uwe mwaminifu. Soma kitabu cha Joshua sura ya 7 mstari wa kwanza. Joshua 7 mstari wa kwanza.
Yoshua 7 mstari wa kwanza nitasoma, anasema: lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Ndiyo. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichokuwa wakfu.
Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Usije ukachukua vitu ambavyo havikuhusu. Amen. Israeli tunaona walienda Yeriko. Walipofika Yeriko wakavamia vizuri kabisa. Walipovamia wakateka. Walivyoteka, Biblia inaeleza mtu mmoja aitwa Akani akachukua vitu vilivyowekwa wakfu. Jamani, kitu kilichowekwa wakfu, hata wewe ulioko humu unaweza ukawa unajua ni kitu gani eti dogo, kitu kilichowekwa wakfu, kwamba hiki tumekiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Kuweka au tukisema wakfu ni nini? Kitu kilichotengwa kwa ajili ya nani? Zaka ni ya kwako, imetengwa kwa ajili ya nani? Sasa tunaona nini hapa kilichotokea? Akani akachukua vitu sio vyake, vitu vilivyotengwa vya Bwana, yeye akapiga wapi? Kushoto. Tuko pamoja? Nini kikatokea? Biblia inasema wakaenda kwenye kamji kadogo walichokadharau kahai. Tena wapelelezi sasa, mzee usipeleke watu wengi kule. Watu 2000 3000 tu anatosha. Vita itachapwa na ushindi tunaupata Israeli. Usipeleke watu wengi wa nini? Sasa okay, nendeni. Walipoenda nini kilitokea? Walipigwa, wakageuza visogo na baadhi ya askari wa Israeli wakafanya nini? Wakafa. Kuna watu wako kanisani, watu mnasota, wengine hamuoi, mko makanisani, wazazi wenu wezi wa zaka. Kwa hiyo nyinyi mmepigwa. Kuna watu hamuelewi kanisani. Yaani leo unapofundishwa hili, nenda kamuulize mama ukirudi kwenye kambi, mama hivi wewe mwaminifu, ng'ombe ni zaka, unapeleka zaka. Malimbuko mama wewe unatoa. Kuna watu mnasotea msoto sio wenu. Binti mzuri kabisa unaita hivi, lakini watu wakikuona hivi wanapita tu wanakubebea. Kwa nini? Kuna mtu kasababisha mpigo kwenye nyumba yenu. Au wewe mwenyewe mwizi, sio mwaminifu. Sasa Mungu akupiga. Ndio maana kila ukitembea utaenda kila aina ya saluni. Sasa saluni ya mama Kimbo haifai, nenda nyingine. Nataka nikwambie hawatakuona. Mwizi. Usichukue vitu vilivyotengwa kwa ajili ya Bwana. Usichukue.